Crazy Rocket now available on PMBet.
Kwa ni kitu kikubwa sana nimekikuta na namshukuru Mwenyezi Mungu kiukweli. Wote ambao mmenisapoti katika biashara yangu, naomba Mwenyezi Mungu aendelee na moyo huo huo, muweze kuwasapoti watu wengine ambao wanafanya vitu kama hivi. Inshallah, ili vijana tuweze kupata riziki na familia zetu ziweze kuishi vizuri.
Wananchi waliojitokeza hapa wote wana mategemeo makubwa zaidi michezo ya mbele. Bado kuna vita kubwa ya Young Africa. Unawaahidi wataendelea kuyaona haya?
Ya, kwa mimi naweza kusema hapa bado. Ya, kama kiongozi hapa amekuambia nimetoa asilimia kama 25, na yeye ananijua vizuri, sijui unaelewa. Kwa hiyo tutegemee makubwa na tunamshukuru Mwenyezi Mungu, watu ambao tuko nao karibu ni watu ambao wanatuelekeza vitu vizuri. Kwa hiyo hii performance ikiendelea hivi naamini watu watapata vitu vizuri zaidi.
Mjumbe, tumalize hapa. Kila akifunga tunakuwa tunakuja, tuwaite wananchi kwamba akifunga huyu bwana.
Ndio inavyotakiwa.
Waje hapa ama?
Kila
Ndio inavyotakiwa.
Sisi tukuta ametujazia nguo tu. Kila akifunga sisi ni kununua. Lakini kikubwa kama nilivyosema, sisi viongozi ni wazazi. Kwa hiyo mazingira ya kijana kwenda kuwa mtu bora mbele inategemea pia alikopitia. Kwa hiyo huyu bwana katika klabu yetu ya Yanga yuko sehemu sahihi na sisi tunamuona kama mboni ya jicho. Nafikiri mnanielewa. Yaani tutamsupport, tunamlea, tunamuandaa na nimemwambia mpira ni saikolojia. Mpira ni mchezo mkubwa ambao msifikiri labda hawa nyinyi waandishi wa habari, niwaambie tu kweli leo, na mnatakiwa hii kitu muipeleke tu na muiweke kichwani kwenu. Hawa sisi sio sisi tu tunawasupport. Nyinyi ni sehemu kubwa sana ya kuwafanya hawa wafanye vizuri uwanjani. Hawa nyinyi mnatakiwa kuwasupport vizuri wanavyovifanya, muvipe ukubwa na ubora na vinavyotakiwa kuwa support. Lakini pia huyu ni kijana wetu wa nyumbani, ni mtu wa hapa hapa nyumbani. Kwa hiyo hawa wanatakiwa kupata platform kubwa sana, wanatakiwa kusapotiwa. Kwa kweli nyinyi mnatakiwa kufanya, kwa sababu nyinyi ndio mnawapelekea habari watu wengi kuliko sisi tunavyozungumza. Kwa hiyo nawashauri na nawaomba iwe ni chachu ya kuwajenga hawa vijana ili na nyinyi muwe na mchango mkubwa kwa hawa kukua kuwa katika watu bora na kuwa wachezaji wakubwa katika Tanzania.
La mwisho.
Kifurushi.
Kiroba cha mjumbe.
Ya, nimeona.
Lakini pia mwenyewe mimi namnunulia. Yeye mwenyewe pia, yeye mwenyewe pia achague kwenye duka lake anachotaka, mimi nitakinunua.
Sasa hapo sasa ndo Mzize ninapopima ubinadamu wake. Hata nikumbuka.
La mwisho kwa muhimu. Ni nguo za aina gani utakuwa unauza hapa ama ni nguo zote utakuwa unauza hapa?
Kwa sasa tumeanza na nguo za kiume tu, lakini tunatarajia hapo mbele inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia riziki tutaweza kuongeza vitu vingine.
Yaani kwa baadaye na sio baadaye sana.